Iwe sana watumishi wa Mungu, napenda mnifuatilie kupitia kipindi hiki. Majina yangu naitwa Samuel Amosi. Nataka nikuletee somo linaloitwa faida za kumjua Mungu. Faida ya kwanza ya kumjua Mungu ni kupata amani itokanayo na ulinzi usio na shaka. Faida namba 2 ni Mungu hutuondolea asili ndani yetu zinazotutenganisha na Mungu na kutuondolea amani na watu. Namba 3, heshima isiyochakaa. Ndugu yangu unayenifuatilia, iko faida ya kumjua Mungu, na faida za kumjua Mungu ni nyingi, lakini hizi nimeweka faida chache za kumjua Mungu ambazo nimefanikiwa kuziweka tatu, kwamba kupata amani itokanayo na ulinzi usiokuwa na shaka. Kwa nini ulinzi usiokuwa na shaka? Ulinzi ambao Mungu anatulinda ni zaidi ya ulinzi ambao mwanadamu amejiwekea yeye mwenyewe, pengine labda kwa sababu ya mafanikio yake aliyo nayo, akajiwekea ulinzi kwa kuweka jeshi lake, kwa kuweka bodyguard wake. Huo ni ulinzi tofauti. Ulinzi wa Mungu hauna shaka. Ulinzi wa kujiwekea ni ulinzi ambao unakuwa na mashaka ndani yake, maana Mungu wetu hapewi rushwa wala hawezi kubadilishwa na chochote. Mungu ni wa haki na kweli. Kwa hiyo unapompokea Mungu, faida hiyo unakuwa nayo ya kupata ulinzi, kupata amani itokanayo na ulinzi usiokuwa na shaka. Unaweza ukawa na huo ulinzi uliojiwekea, lakini ndani ya moyo wako bado ukawa na shaka, kwa sababu ya tamaa zinaweza zikainuka kwa hao watu ulioweka. Mungu akikulinda, ukimwamini Mungu na kumpenda akakulinda, basi ina maana kwamba ulinzi wake utakuwa juu yako, atakulinda. Lakini faida ya pili, andiko la hapo ni Misali, ukisoma katika kitabu cha Misali 4 sura ya 6. Faida ya pili ni Mungu hutuondolea asili ndani yetu zinazotutenganisha na Mungu na kutuondolea amani na watu. Asili ni nini? Asili ni neno asili limegawanyika katika vitengo viwili. Moja, asili ni anwani ya jambo au sura ya jambo ambalo halijapakwa rangi. Asili ni tabia ambayo mtu anazaliwa nayo, inayoishi kwenye damu, kama vile uongo, majivuno, unyimifu. Dhamira ni chombo cha mawasiliano ya Mungu kwenye moyo wa mwanadamu. Dhamira hushtaki. Dhamira hasemi uongo. Ni asili ya Mungu ndani yetu, japo tunaishi nayo. Dhamira haikutetei popote pale. Moyo wa mwanadamu una vyumba vingi, lakini kwenye chumba cha dhamira haikai asili. Na neno la Mungu linapoingia moyoni, huingia na kukaa kwenye chumba huingia na kukaa kwenye chumba cha dhamira. Ukisoma Biblia utapata kwenye Yohana pale sura ya 4 mstari wa 7 Utamkuta mwanamke mmoja ambaye alikuwa na asili yake katika eneo lile. Alipokuja Yesu mahali pale akamkuta yule mwanamke anachota maji. Yesu akamwomba maji na yule mwanamke akakataa kumpa Yesu maji. Kuna mambo ambayo Yesu aliyazungumza yaliyokuwa ya asili ya yule mwanamke akayafichua. Ukiruka na kusoma kwenye ile ile Yohana 16 hadi 19, Yesu akafichua mambo ya asili ambayo yalikuwepo ndani ya ule moyo wa yule mwanamke, na dhamira ya yule mwanamke ikashtaki, akamwambia hayo uliyosema ndivyo ilivyo. Kwa hiyo dhamira huwa haiwezi kukutetea popote pale ambapo umekuwa umekosea jambo lolote lile. Dhamira yeye ni msema kweli, hata kama kwa kinywa unaweza ukazungumza vitu tofauti, lakini dhamira ya mwanadamu ni kitengo ambacho ni kitengo cha Mungu. Yaani nimesema ni sehemu ya mawasiliano ya Mungu kwenye moyo wa mwanadamu. Endelea kulifafanua somo hili kwa makini, nimelieleza kwa mikato mikato kutokana na mazingira yalivyo, na sana kwa sababu tutaendelea, tutazidi kufahamu.